Hali gani mwanamichezo popote ulipo, natumai mzima wa afya. Karibu ni kujuze kuhusiana na bondia Karim Mandonga anatarajia kupanda ulingoni tena Julai 30, 2022 dhidi ya Shabani Kaoneka katika pambano la raundi 6 kwenye usiku wa Deni Payback Night litakalofanyika Songea mkoani Ruvuma. Akizungumza, Mandonga amesema amejipanga kuhakikisha anafuta makosa aliyofanya katika pambano lililopita na amemtaka mpinzani wake ajiandae kwani anaenda kukutana na kipigo cha aina yake.
Mimi naitwa Karim Mandonga, bondia kutoka Morogoro. Niliandaa safari yangu ya kwenda Arusha, safari yangu ikaishia Kingolwira kulingana na gari yangu ilipata accident. Hivi sasa gari yangu imetoka gereji na imekuwa iko timamu, gari iko safi. Nimefunga tairi za General Tyre kwamba inatoka Morogoro inakwenda Songea Milimani kwa wana Lizombe. Yaani uhakika wa safari ni upo na Watanzania wote waamini kabisa kwamba safari ya Mandonga kweli imeandaliwa na inafika salama kwa uwezo wa Mungu. Kwenda kwangu Songea, yani inabidi nikatoe salamu kwa Watanzania wote kwa Mandonga, nini aliyetuahidi na nini hajatukamilishia. Ila sasa ndio nakwenda kuua mtu Songea. Yaani sio la kuulizana tena, kwa maana wadau wangu wote wawe na uhakika Karim Mandonga mtu kazi, naenda kufanya kazi Songea tarehe 30 mwezi wa 7. Lazima akapigwe mtu Songea. Yani hii ya Magambo wanasema ni movement ambayo ilikuwa na iliyobahatika kabahatika, hawezi kupata tena bahati hiyo. Ila sasa huyo anaokuja Shabani Kaoneka ajue kabisa anakutana Mandonga mtu kazi na kazi anayo. Yaani kwa Mandonga moja lazima akae. Hiyo safari ya Songea atajuta, anakutana na Ndonga, sio maelezo mengine. Hii ni Ndonga mzee.
Kwa upande wake bondia Shabani Kaoneka amesema mpinzani wake ni wa kawaida sana, hivyo ataendeleza alichokifanya Magambo Christopher mkoani Morogoro kwa kumtwanga KO.
Kwa majina naitwa Shabani Kaoneka, unaweza kuniita Simba Mbagala. Ami narudi tena kwa boxing. Nafikiri tunaenda kukutana Songea na Karim Mandonga. Lakini najua Karim Mandonga ni bondia kawaida sana. Kama kashindwa kuwapiga wadogo zangu, anakuja kukutana na mimi. Mimi ni mtu mwingine kabisa. Kwanza nina ngumi nimeandaa inaitwa Mwazange. Hiyo ngumi kama itamkuta, hiyo raundi ya kwanza, hiyo raundi ya pili, hawezi kumaliza. Najua kwangu hawezi kumaliza. Ana maneno mengi lakini maneno yake hayatosaidia. Ni kweli kila mtu, kila bondia na maono yake, lakini kwa mimi hata nikimwangalia hawezi kusumbua, hawezi kusumbua kabisa. Ni bondia wa kawaida ambaye yani kipigo nitakachompiga hatoamini na atajuta kwa nini akaanza hata kasaini na mimi.
Mabondia hao wanatarajia kupanda ulingoni katika pambano la Payback Night litakalofanyika tarehe 30 Julai 2022 Songea mkoani Ruvuma, huku pambano kuu siku hiyo likiwa kati ya bondia Selemani Kidunda Mtukazi atakayewakilisha vyema Tanzania dhidi ya Erick Tshimanga Katompa kutoka Congo DRC, ambapo mabondia hao wanapanda ulingoni kwa mara ya pili kuoneshana ubabe baada ya pambano lao la kwanza kutoka draw mwaka jana. Naitwa Hamadi Kombo, endelea kufuatilia Jemedari TV.